Tusichanganye maneno. Kupotea ina maana yake, kupotezwa ina maana yake, na kujipoteza ina maana yake. Kupotea ni nini? Ni mtu ambaye hajulikani alipo na familia yake au ndugu zake, na ambaye taarifa yake imewasilishwa rasmi. Sasa kuna kupotea kwa hiari, inaitwa voluntary missing, na kupotea bila hiari, umepotea bila hiari yako, involuntary missing. Kuna waliopotezwa, hiyo kwa Kiingereza inaitwa enforced disappearance. Ni neno maalum la kisheria ya kimataifa, na kuna mkataba wa kimataifa kuhusu watu ambao wanasadikika wamepotezwa. Wamepotezwa. International Convention for the Protection of All Persons from Enforced Disappearance wa mwaka 2006, na imeainisha maana ya hiyo kupotezwa. Na kule ukiona ni kwamba jambo kubwa kule ni kwamba mtu amekamatwa au amewekwa mahabusu au amenyimwa uhuru wake na nani, na mawakala wa serikali au mtu binafsi au kikundi chenye kibali au ridhaa ya serikali, na pahali alipo haitajwi, ndio enforced disappearance. Kwa hiyo tusichanganye waliopotea, twende kwa kina. Sasa swala hili la upoteaji linatokera sana, hata sisi kila mtu anamkera Tanzania hapa, ndio maana imekuwa tumeliweka kwenye chanzo moja katika chanzo kwenye masuala ya kijamii, lakini swala pia liko dunia nzima, liko dunia nzima. Chama cha Msalaba Mwekundu, mtandao wa Chama cha Msalaba Mwekundu duniani, International Red Cross and Red Crescent Movement duniani, takwimu zao mwaka 2020-24 inasema duniani watu 284,000, 284,000 wamepotea, missing persons. Hata Ulaya watu wanapotea, Ubelgiji, Marekani, Uholanzi wanapotea, lakini sababu ni tofauti. Kwa kila nchi ina sababu zake. Kuna viashiria duniani 74 ya aina ya watu wanavyopotea. Kwa hiyo ukitaka kwenda kwenye mzizi lazima ubainishe vile, kwenda undani zaidi. Kwa nini kapotea? Kwa sababu gani? Nchi nyingine wanapotea au wanapotezwa shauri ya madai ya watoto wadogo. Kuna mikataba siku hizi ya kimataifa. Watu wengi wa nchi nyingine wanakwenda nchi nyingine, wanaoa, wanakuwa na matatizo, wanatoroka na watoto.